Mzawa hafanikiwi kwao. Sheria inasema mzawa hafanikiwi kwao. Kwa kila mwenye maarifa atakuwa na mji wake. Hilo ni andiko. Kwa hiyo kama huna mji wako, wewe una maarifa. Yaani unaishi tu kwa sababu Mungu ameamua kukurundika duniani na wewe unazurura zurura kwa sababu pumzi inaruhusu kutawaliwa. Kwa hiyo utawala wa pumzi utakapoisha, historia yako inapotea kwa muda mfupi sana. Mimi leo nakualika ardhi kwa 1,300,000, futi 50 kwa 40. Inaweza ukaniona mwenda wazimu, lakini baadaye nitakuja kukupigia tena picha katika mji huu ambao leo unauzwa viwanja hapa Kisemvule. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana. Siku ya mita 400 ni 2,600,000. Hiyo haina udalali, tunataja bei kabisa ili kuonesha kwamba tuna uhakika na tunachokifanya. Kwa hiyo karibuni sana, mji ndio hivi kama unavyojengwa vivutio. Kwa wasiomuona twiga, twiga ndio huyo hapa, huyu kakausha. Twiga mwingine huyu huku, huyu mawe, bahari kama jinsi ilivyo. Karibu.